Karibu Jack Media TZ. Leo tutazungumzia maswali yaliyoulizwa sana katika channel yetu ya Jack Media TZ kuhusiana na RITA, yaani kuhusu maombi ya vyeti vya kuzaliwa kutokea RITA. Karibu sana Jack Media TZ. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo tunaangalia maswali kama nilivyosema, na leo tutaangalia maswali matano tu ambayo yameulizwa kwa mara nyingi, na hii itakuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili pia tutaiandaa na tutawaleteni kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi. Swali la kwanza, huyu anauliza, anasema baada ya kubadili cheti cha zamani kwenda kipya, je, cheti kipya unakipataje? Hilo swali la kwanza ametuuliza, kama umemaliza kufanya process zote za kubadili cheti kutoka cha zamani kuja kipya unakipataje? Kiuhalisia baada ya kufanya application yako, mwishoni kabisa kuna sehemu ya pick up office. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo unatakiwa kuijaza na kuchagua ni wapi unatamani kwenda kuchukulia cheti chako cha kuzaliwa. Na hizo ni ofisi za RITA zinazopatikana katika halmashauri tofauti tofauti. Kwa hiyo kama utajaza Mwanza, utachagua halmashauri ambayo utaitaka, ni Ilemela, ni Nyamagana. Kwa huko huko ndiko utakakoenda kuichukulia cheti chako. Kwa hiyo hivyo ndivyo utakavyoweza kukipata. Swali la pili, nasema, jamani, naomba kuuliza, nikitaka NIDA pia natakiwa kubadilisha cheti? Hili pia ni swali la pili ambalo limeulizwa na pia tutalijibu kwa uzuri kabisa. NIDA, ili uipate NIDA kwa wakati huu au kwa sasa, lazima uwe na cheti cha kuzaliwa. Na cheti cha kuzaliwa kama unacho, kuna vile virefu vya zamani na kuna hivi vifupi vya siku hizi ambavyo vimetolewa kama vyeti halali. Kwa hiyo kama ulikuwa na cheti cha zamani, hicho cheti hakitumiki tena, vimeondolewa na vikaruhusiwa kutumika hivi vifupi. Kwa hiyo unapaswa kubadilisha cheti chako ikiwa unatumia kile cheti cha zamani. Haya, swali lingine linasema, mbona mimi leo ni wiki ya tatu sioni shida ni nini? Hilo ni swali la mmoja ameuliza hapa. Mwingine tena akauliza, kaka, inachukua siku ngapi kupata cheti kipya? Maana toka niombe mie ni siku ya 9. J mosi na J pili hazimo, niliombea stationery. Hawa ni wawili wana swali lile lile pia. Wanauliza unakipata baada ya muda gani? Kiuhalisia ni siku 14 za kazi ambazo zimetolewa kwa ajili ya kukamilisha ukapata cheti chako cha RITA cha kuzaliwa. Kwa hivyo ukisubiria ndani ya siku 14 na kikawa hakijapatikana bado, basi unapaswa kuvumilia ili waweze kukamilisha maombi yako, nawe utapewa cheti chako. Huyu anasema kama unacho cha sasa kuna ulazima wa kuhakiki? Uhakiki unatokana na kile unachoenda kukifanyia cheti chako cha kuzaliwa. Kuna watu wanahakiki kwa sababu ya maombi ya mkopo wa elimu ya juu, lakini kuna watu wanaomba uhakiki kwa sababu ya kupata kadi za afya, Na wengine kuna sababu mbalimbali pale kwenye maombi. Kwa hiyo kama unataka kufanya huduma fulani ambayo itahitaji cheti, unapaswa kufanya uhakiki wa cheti chako. Sio kwamba kama hauhitaji kukitumia kwa wakati huo utahitaji kuhakiki, hapana. Ila utakapohitaji kukitumia, kwa wanafunzi sasa hivi wanaomba mikopo ya elimu ya juu wanapaswa kutumia kukihakiki cheti chao na kisha wakakitumia katika maombi ya mkopo wa elimu ya juu. Hilo ni swali lingine. Na swali linalofuata, huyo anasema mimi naomba kuuliza kwenye kusaini fomu ili ni attach, je, na saini sehemu yangu tu na kuupload au na saini pia napeleka RITA isainiwe na msajili alafu ni upload au inakuwaje hapo? Hili ni swali zuri pia anahitaji kuelewa. Kiuhalisia baada ya kuwa umemaliza kufanya application yako ukalipia control number, kuna fomu inakuja na ikishakuja ile fomu inatakiwa uisaini. Baada ya kusaini unapaswa kuiskani na kuirudisha. Sehemu ya msajili inapaswa kubaki hivyo hivyo. Kwa hiyo hautaichukua ile fomu na kuipeleka RITA, bali unaiacha hivyo hivyo na wewe unarudisha fomu yako ikiwa imesainiwa na wewe ambaye ni mhusika. Hayo ni maswali ambayo tumeweza kuyapata, yamekuwa yakijirudia rudia kwa watu wakiuliza mara kwa mara. Kwa nikasema tuandae muda kwa ajili ya kuyajibu haya maswali kwa pamoja, ili hata wengine walio na maswali kama haya waweze kupata majibu. Nikukumbushe kulike, kushare na kucomment katika channel yetu ya Jack Media. Nikukaribishe pia katika sehemu ya pili, tutaenda kujifunza maswali mengine matano ambayo yameulizwa sana.